Usitegemee kufanya kitu kile kile sehemu ile ile na watu unaokutana nao ni wale wale, afu ukategemea kupata matokeo tofauti. Matokeo hayo tofauti yatatokea wapi? Wewe umeanza kufanya biashara ya matunda, umeanza kufanya biashara ya kunyoa, umeanza kufanya biashara ya kuuza duka, umeanza kufanya biashara ya mitandaoni toka umezaliwa mpaka sasa hivi unakuwa unafikisha miaka 30, unafanya biashara ile ile, ufanyi research ya biashara nyingine yoyote. Toka umezaliwa we ni winga Kariakoo, unafanya kazi ya uwinga tu, una miaka mpaka 40 unafanya biashara, unatumwa na watoto wadogo, wanafika wanakuambia twende, mpaka muda mwingine wanakusindikiza store. Unaona biashara inakuwa ngumu, ujifikirii namna gani ya kubadilisha hiyo biashara ufanye biashara nyingine. Wewe unakomaa na biashara hiyo hiyo. Huenda wewe hujazaliwa kuja kuwa winga, huenda wewe hujazaliwa kuja kuwa muuza duka la nguo, huenda hujazaliwa wewe kwa ajili ya kuja kuwa msanii, huenda hujazaliwa wewe kwa kuja kuwa mtu yoyote ambaye wewe unalazimisha sasa hivi. Una force sana vitu, yani umeshikilia kitu kimoja miaka 30 unafanya. Toka umezaliwa wewe ulivyoanza biashara ya kupiga shushaini, unapiga shushaini tu mpaka sasa hivi. Una miaka 40, 35, 27, 30, unafanya biashara ya kupiga picha tu toka umezaliwa na uoni matokeo. Wewe unapiga picha tu, alafu picha unapiga sehemu ile ile. Umezaliwa Mwananyamala, umekulia Mwananyamala, unapiga picha Mwananyamala na unataka uishi kama chifu. Aliyekwambia nani? Wewe ulisikia wapi? Toka umejifunza winga Kariakoo, basi wewe ni winga tu. Haufikiri kufanya kitu kingine chochote na bado unataka mafanikio. Moral of story sio issue ya winga wala sio issue ya biashara.